Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Itikia ameni yenye ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kaa uweponi mwa Bwana. Yesu yuko mahali hapa asubuhi ya leo. Hautatoka kama ulivyoingia. Matumaini yako yawe tayari, au amini kuwa leo lazima ukutane na Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru sana kwa asubuhi ya leo. Hakika wewe ni Mungu usiyeshindwa. Nalibariki jina lako na kuliinua, kwa sababu jina lako lina nguvu. Tunapoliita tunasikia kuinuliwa, tunasikia kubarikiwa. Jina lako lina nguvu, maana wewe ni mfalme wa amani. Tunapoliita wasiokuwa na amani, amani inarejea. Rabamoriamonda kama shanoriba riamori karabasaika. Husika mahali hapa, wewe usiyeshindwa, sema na watoto wako sasa kwa kupitia maneno mafupi haya, kwa jina la Yesu aliye hai. Nguvu yako, nguvu wako ukapande mahali hapa kwa jina la Yesu wa Nazareti. Baba, nimeomba nikiamini, amen. Tukae katika uwepo wa Bwana. Niwasalimu katika jina la Bwana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu wote niangalie, wengine wameangalia chini. Tuna furaha kubwa sana. Nimesema kama huna furaha, lazima furaha irejee katika jina la Yesu aliye hai. Shetani mwizi ambaye anaiba amani za watu, wewe ukifika hapa lazima amani irejee. Shetani hana nafasi katika madhabahu hii. Bwana asifiwe sana. Nichukue fursa hii kukukaribisha katika ibada yetu nzuri ambayo imejaa nguvu ya Mungu. Hebu amona, tunakaa katika mtabu, shida mbalimbali tulizo nazo. Tunaona ya kwamba maisha hayo ulio nayo ndio basi tayari Mungu amepona, lakini kuna maisha mapya, kuna maisha mapya, kuna viwango vingine Bwana, kwa sababu Mungu ni wa huruma, Yesu ni wa huruma, yuko tayari kukuhurumia asubuhi ya leo. Bwana atusaidie sana. Yesu yuko tayari kukuhurumia, si mimi leo, yuko tayari kukuhurumia, yuko tayari kusema na moyo wako, yuko tayari kusema nasi, yuko tayari kukutana na watoto wako, yuko tayari kukutana na uchumi wako. Wewe piga tu kelele, mwambie Bwana maneno yako ni amina na kweli, kama ulivyotenda muujiza kwa vipofu hawa wawili, nami naamini ya kwamba wewe ulisema wewe yule jana, leo na hata milele. Piga kelele kwa ajili ya hiyo shida uliyo nayo, kama hawa vipofu. Yesu yuko mahali hapa. Kuwa na uhakika na Yesu wako uliye naye, kuwa na uhakika na kitu unachokiamini, kuwa na uhakika na Mungu unayemwamini, kuwa na uhakika na kitu unachokiabudu. Hatuji kupoteza tu muda hapa, hatujaja kuunda dini fulani, tumekuja kukutana na Mungu, tumekuja kuandaa mioyo inayoweza kugusa moyo wa Mungu. Ndio kusudi na madhumuni ya huduma hii, ili wewe uweze kukutana na Mungu peke yako kama wale vipofu walivyokutana na Mungu. Bwana asifiwe sana. Ndugu zangu, hii ni fursa yako ya kuamini hicho ulichokiamini, ya kuwa na uhakika na hicho ulichokiamini, na kama sio sahihi, tengeneza, tengeneza. Tunapenda mara kwa mara kusema ya kwamba unajua Mungu haangalii wokovu wako wa miaka mingi. Mungu atusaidie sana. Yeye anaangalia leo ukoje. Wewe cheki nyama yangu. Mimi leo nakwambia ni mpya katika jina la Yesu. Kwa Yesu kuna vitu vipya. Kila inapoitwa leo viko vitu vipya. Yale ulivyohudumiwa juzi Jumapili, sivyo utakavyohudumiwa leo. Yesu anao vitu vipya. Roho Mtakatifu anazalisha vitu vipya kila siku. Kuwa na nguvu ya kuona kwa jina la Yesu aliye hai. Maana Yesu tayari leo anakutana na hiyo ng'ombe unayoona ya kwamba imeshindikana leo. Piga kelele, mwambie Yesu mwana wa Daudi nirehemu. Hakika nakwambia Yesu atakutana na shida yako, atakutana na uhitaji wako, atakutana na jaribu hilo zito ulilo nalo, atakupa Njia utatoka katika jina la Yesu aliye hai. Yesu ni mzuri, mwana wa Mungu, kwa sababu yeye hahesabu maovu ya mtu, hahesabu ya kwamba ukoje ukitengeneza sio nini. Sasa leo, sasa achana na jana, jana haitakusaidia. Achana wiki mbili zilizopita, achana miaka 5 iliyopita, ile ilishapita. Mtazamo wako ni nini katika maisha yako? Hebu kuwa na mtazamo wa kuhudumiwa na Mungu katika maisha yako. Haleluya. Hebu kuwa na mtazamo huo. Acha kuwa na mawazo potofu. Na kuambia, haijalishi kwamba watu wamesema maneno mengi kiasi gani, na wewe katika mfululizo huu tutakao kuwa nao mahali hapa, somo yetu inaanza mchana saa 9. Hebu iwe sababu ya wewe kumwambia Mungu ndani ya siku 8 kuanzia leo, Bwana akutane na shida yako. Haleluya. Bwana akuvushe viwango vingine. Haleluya. Naamini ya kwamba Mungu yuko mahali hapa. Naamini ya kwamba utavushwa. Bwana atasema na wewe. Bwana atakutana na shida yako. Bwana asifiwe sana. Bwana ataivunja hiyo ngome iliyoshirikana. Sisi tuna uhakika na Mungu tuliye naye. Na kuambia nina uhakika na Mungu ninayemtumikia katika madhabahu hii hajawahi kushindwa na jambo lolote lile. Haleluya. Hata kwako inawezekana. Tunamwomba Mungu ya kwamba wakati unapoingia katika mlango huo ukutane na nguvu yake, ukutane na uwezo wake. Kama umekuja na mzigo, uache mahali hapa, maana Yesu yuko hapa. Kama umekuja amani imevurugika, mfalme wa amani yuko mahali hapa. Utarejea ukiwa na furaha tele na ushindi tele, kwa sababu tunaye Yesu ambaye ni mfalme wa amani. Bwana asifiwe sana. Funika macho yako. Baba, katika jina la Yesu, nimesema maneno yako kama ulivyoniongoza. Haleluya. Kutana na maisha ya watu hawa Bwana. Sijui wana shida za namna gani. Wewe unayechunguza mioyo, Baba, ukakutane na mioyo hii kwa neno hili fupi. Asante kwa wingu lako ambalo limetanda mahali hapa. Asante kunyesha mvua yako ya baraka, bubujiko lako la kweli kuzama ndani ya watoto wako. Baba, imefika saa mtumishi wako anakuja kunena neno lako la uzima. Baba, mtumie kama upendavyo, ukaseme sasa na watoto wako mchana wa leo, kwa jina la Yesu aliye hai. Tuko tayari kukusikiliza katika jina la Yesu nimeomba nikiamini, na wote tuseme amen. Kaa katika uwepo wa Bwana. Wakati huo nitake shemasi kuwa makini, na kama kuna ambaye yuko nje, hakikisha watoto wote wanaingia ndani. Tuwafundishe watoto wetu kuheshimu ibada. Na bila kupoteza muda, moja kwa moja nikuletee mtumishi wa Mungu ambaye anaenda kukupa neno la uzima. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele kwa ajili ya mtumishi wa Mungu huyu anayekuja kusema neno la uzima.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi tunambariki Mungu wetu kwa ajili ya siku ya leo. Amen. Namshukuru Mungu wa mbinguni kwa safari ambayo nimekuwa nayo tangu siku ya Ijumaa. Nimeanza safari kutoka nyumbani kwangu natokea Geita, na namshukuru Mungu amekuwa mwaminifu, na nimefika jana hapa majira ya saa 12 jioni. Kwa hiyo namshukuru Mungu katika hilo. Lakini pia nimshukuru Mungu wa mbinguni kwa ajili ya mchungaji Samsoni, rafiki yangu, tumefahamiana kwa muda mrefu. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana sana kuona tena siku ya leo tumekutana katika madhabahu hii ambayo anaihudumia. Haleluya. Nami nikuhakikishie, amen, nikuhakikishie kama Mungu aishivyo, haleluya, ya kwamba hutakuja kujuta. Haleluya, kwa sababu niko hapa. Amen, haleluya. Namshukuru Mungu wa mbinguni. Mimi ni mchungaji, nimeoa, ninaye mke na watoto watano.
Mungu ametubariki kwa hivyo, na nimekuwa ndani ya wokovu tangu nikiwa kijana, sijaoa. Kwa hiyo namshukuru Mungu katika hilo. Jina la Bwana ikiwe. Kwa hiyo kiasi fulani nafahamu vitu vingi ndani ya wokovu. Amen. Haleluya. Yeah. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, utahudumiwa kikamilifu bila shida. Jina la Bwana ikiwe. Uko tayari kuhudumiwa? Sema amen. Haleluya. Mungu atakutia mikononi mwangu leo. Na hivi alivyosema ndivyo Mungu alivyofanya. Na mimi nataka nikwambie mtu wa Mungu, kila utaanza kusema, kama utaungana na neno la Mungu kusema juu ya watoto wako kile ambacho Mungu amesema, utaona watoto wako wanakuwa hivi. Haleluya. Kama utasema kile Mungu alichosema juu ya ndoa yako, juu ya kazi za mikono yako, juu ya elimu yako, juu ya biashara yako, hayo hayo ndiyo utaona yanatimia kwenye maisha yako. Naomba usimame juu. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. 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 Unaweza, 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 unaweza Bwana. Unaweza, unaweza Bwana. Nyosha mikono yako juu. Watupenda, watupenda, watupenda Bwana. Watupenda, watupenda. Bwana, ninakushukuru kwa neema hii siku ya leo nimeyasikia maneno haya.
Nimeyasikia maneno
Wakati mwingine nimechelewesha mimi mwenyewe.
wakati mwingine nimechelewesha mimi mwenyewe.
Ee Bwana, naomba unisaidie yale yote niliyokuwa nayasema juu ya maisha yangu, watoto wangu, katika mambo yote yanayonizunguka, ninafuta kwa damu ya Yesu, ninafuta kwa damu ya Yesu.
Ee Bwana, naomba unisaidie yale yote nilikuwa nayasema juu ya maisha yangu, watoto wangu, katika mambo yanayonizunguka, Kwa damu ya Yesu.
Kuanzia sasa nitatamka sawa sawa na neno lako linavyosema kuhusu mimi,
Kuanzia sasa nitatamka sawa sawa na neno lako linavyosema kuhusu mimi, katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.